Vipi? We vipi?
He? Vipi nikuulize wewe, unakuja sehemu bila utaratibu, unaingia tu. Mtufe vipi?
Utaratibu gani? Mimi ni mgeni hapa. Afu isitoshe leo ni siku yangu ya kurekodi.
Hiyo ndio shida. Unakuja hapa kwa mazoea. Hivi ndio unafanya kwa mazoea. Umesikia tu mtufe? Unakuja tu hapa ili kwa sababu unajuaga hapa unakuja kule kule unakuja. Vitu vipo kwa unafuata kwa utaratibu, unanielewa? Kama unataka pambe subiri nitakuitia. Sio unakuja tu hapa mikikoti vipi?
Haya, muite.
Usikae. Umepata wapi jasiri ya kukaa?
Vipi Pablo? Mbona tunafanya kama hatujuani? Nimerekodi nyimbo zangu zote hapa studio kwako. Leo nakuja hapa, ni ratiba yangu ya kurekodi. Mnanizuia. Why? What's happening?
Ratiba yako?
Yes.
Mimi ninachojua leo ni ratiba ya Bosi Mboka. Yeye ndo ataamua nani arekodi na nani asirekodi.
Mkubwa Mbo.
Shut up.
Mimi nasema tu.
Sawa. Tumeshagonga biti. Nimeshalifanyia mazoezi. Tumalize hii kazi Pablo, tuache kuweka viporo.
Usichokielewa nini shauri? Wewe na mkubwa Mboka mshamalizana. Sasa kama unataka ratiba, basi weke ratiba mpya.
Basi nisaidie mimi. Sawa. Shut up. Nisaidie mimi. Kwa sababu biti nilishalizoea, nishalifanyia kazi. Naomba tumalize, afu mimi nitakulipa full amount mwenyewe.
Tansamee Reylicious. Mimi ni mfanyabiashara na hii ni biashara. Alafu wanaheshimu sana makubaliano yangu mimi na mteja wangu. Mimi mteja wangu alikuwa ni Bosi Mboka.
Bosi Mboka.
Okay.
Sasa sikia. Hebu mpe tarehe. Mpangie siku ya kuja kurekodi na alipe kabisa.